Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii ni PMTV Habari. Napewa nguvu na PMBet. Jishindie magari pamoja na fedha. Na nini ambacho unatakiwa ufanye? Basi tembelea pmbet.co.tz.
Sasa ndugu zangu wa Dar es Salaam pamoja na wananchi wote mlioko hapa, kwanza mnisamehe sana kwa kuendelea kufanya ziara muda kama huu. Inawezekana sitaeleweka sana na kwa urahisi, lakini ninyi mlioteuliwa na ninyi mliochaguliwa kama mstahiki meya, ni kitendo cha hiari ya moyo ya kujua ni staili gani unaweza kuitumia ili kufikisha huduma kwa watu. Watu wameshalala, uongo kweli? Lakini sasa hivi Dar es Salaam ndio kwanza kuna foleni ambayo inamhitaji polisi awe barabarani muda huu wa saa 3:30 saa 4. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo, itashangaza kama kamati za usalama za mikoa yetu hazina plani yoyote kuhusiana na kufanya ziara hasa usiku, ambako kwanza ndio kuna matukio ya kihalifu, matukio ya kijambazi, watu kuendesha magari rafu pamoja na mambo mengine namna hiyo. Hapa juu Salasala kwa pembeni kidogo, wiki moja iliyopita mwananchi mmoja amempiga risasi mlinzi kwenye baa moja hapo inaitwa Polipoa. Amepigwa risasi akiwa hana hatia, lakini muda huo wa usiku ikamlazimu askari aweze kufika kwenye eneo la tukio, ikamlazimu mkuu wa wilaya afike kwenye eneo la tukio, lakini ikamlazimu daktari ashiriki kumtibu yule mtu ambaye amepigwa risasi pale. Kwa hiyo hivyo ni viashiria kwamba ziara mchana na usiku zinahitajika, na hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumefika hapa kwenye barabara hii kukagua. Ni barabara inayojengwa kutoka Ohio kuja Moroko, kuja Mwenge, Mwenge kwenda Ubungo, Mwenge kuja mpaka kipande cha hapa. Ni zaidi ya kilomita 30 kwa zaidi ya bilioni 300. Fedha hizi ni nyingi sana. Nyie mnafahamu ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, muda sio mrefu mvua zinaanza kunyesha. Hapa tumeshaweka bilioni 300, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 300. Mwisho wa siku wananchi wanaanza kudanganywa na maneno machafu ya kisiasa kuonyesha miradi hii haina tija, lakini kumbe ni kwa sababu wakandarasi wetu wamechelewesha kuimaliza miradi. Lakini mwisho wa siku pia wananchi nao wanadakwa na maneno ya kihunihuni, na mwisho wanaichafua siasa nchi na kusababisha political instability. Sasa tunapotembelea miradi hii usiku huu ni alert kwamba manager wa TANROADS, wataalamu wa TANROADS, wataalamu wa DART na wote wataalamu, sasa tujenge tabia hii regularly ili kuhakikisha kwamba tunatembelea miradi hii either usiku au mchana au muda mwingine au muda wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais wetu anataka miradi hii ikamilike kwa wakati. Sasa pamoja na kwamba leo nimekuja kukagua barabara, lakini manispaa ya Kinondoni mjiulize maswali yafuatayo. La kwanza, barabara hii inayojengwa kutoka kote nilikokutaja, ninyi na wanufaisha nini? Je, ni kupakia tu abiria au kuna jambo gani? Kwa hiyo kaeni kwenye vikao vyenu muone barabara hii inaweza ninyi mkaitumiaje kama faida pia ya kuweza kuactivate pia uchumi wa masuala mbalimbali katika halmashauri yenu. Lakini jambo la pili, mameneja wa TANROADS, mimi nilishawahi kupanda mwendokasi na nilipofika kwenye kituo niliwahi kubanwa na tumbo ambalo lilinihitaji niende nikapate huduma ya choo. Nikiwa nimeshakata tiketi, tumbo limenibana, hapakuwa tena namna nyingine yoyote ya mimi kuweza kupata hiyo service. Swali langu la msingi sana, hivi design ya BRT 1 inabaki kuwa the same na BRT 4? Kwa maana kwamba kama kule hatukuwa na choo kwenye stand kama hii, je, na hapa napo hatuna choo wala hatuna mgahawa wa watu kukaa na kuweza kunywa kahawa, watu kupata huduma ya choo?
Na kama hizo hamna, swali langu la pili kwa watu wa TANROADS, hapa tuna road reserve. Je, hii road reserve inatumika kufanyia nini? Kazi yetu ni kuona manyasi yako kwenye road reserve au ni kuingia pia ubia na watu kadhaa wanaoweza pia kujenga, hata kama si majengo ya kudumu, majengo ya muda mfupi yanaweza kutoa huduma za vyoo, yanaweza pia kutoa huduma za restaurants wakati wateja wanasubiri mwendo kasi. Lakini jambo la tatu kwa manispaa ya Kinondoni, leo ninyi mmepata bahati ya kuwa na bahari. Je, mnafikiria nini kuhusu kuwa hata na speedboat ambazo zitakuwa ndio chachu ya blue economy na kujiunganisha kwenye hizi njia za mwendokasi, kwamba mtu anaweza kupanda aidha kule ama akapanda hapa? Lakini nyie pia watu wa Kinondoni na mkurugenzi bahati nzuri upo na mstahiki meya, ndio muda sasa wa kujenga stendi na parking nzuri za magari. Mtu anatoka huko anakuja kupaki gari lake, analipa ushuru kwa kupaki, anapanda mwendokasi au speedboat, anakwenda mjini, akirudi gari yake iko salama. Ndio hiyo tunayosema lazima kuwe kuna social economic impact ya moja kwa moja inaweza kutufaidisha sisi kama manispaa, sisi kama wananchi wa kawaida, lakini kama pia wananchi wengineo katika manispaa yetu. Kwa hiyo hayo ndio maswali machache. Na OCD au kamati ya usalama, hapa pia kuna wizi wa vifaa. Sasa nataka ndani ya wiki hii mtukamatie vijana wanaoiba nondo, wanaoiba simenti, ili tuweze kuwa discipline kwa mujibu wa taratibu na sheria, kwa sababu hii miradi mtu akitokea kusabotage itakuwa ni dhambi kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, matusi yote anayotukanwa, majibu ya matusi yale ni hii miradi. Mtu yote akisema yeye Mheshimiwa Rais namna hii, muonyeshe barabara hii. Mheshimiwa Rais namna hii, muonyeshe mabasi. Mheshimiwa Rais hii vitu gani, muonyeshe miradi ya maendeleo. Sasa miradi hii inaweza kuwa ni white elephant only if haiwezi kuisha kwa wakati, only if haisave watu kwa wakati, only if miradi hii inajengwa chini ya kiwango, itabadilika kuwa ni white elephant. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu zangu muweze kufanya kazi hiyo vizuri bila hypocrisy. Fungueni mioyo yenu kusimamia kazi. Watu sihitaji kusimamia. Mimi hao waandishi wa habari mimi nimewaambia tu kwamba mimi nitakuwa na ziara, lakini kila mmoja hapa amekuja alikotoka. Wamekuja usiku kuungana na mkuu wa mkoa, kuungana na Mheshimiwa Rais, kuungana na mawaziri mbalimbali, lakini kwa lengo kubwa ni kwamba kuhabarisha Watanzania kuhusu mambo makubwa ya kimapinduzi yanayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu yangu Songoro Mnyonge, mstahiki meya wa manispaa hii ya Kinondoni, kwa kushirikiana mkurugenzi na mkuu wa wilaya na dasi yuko hapa, turudi tena kwenye mabaraza yetu tuone hivi hii barabara tunaiona kama njia ya kusafirishia watu only au tunaiona kama mnyororo wa thamani unaweza kukuza pia uchumi wa manispaa zetu. Tukiona katika hiyo perspective, maana yake ni kwamba macho yetu yatakuwa yamethink outside the box kuliko kuthink within the box.